Mahali sote tumechoka, yani unaomba randa shabati keba ezori abatayaka, Baba angalia watumishi wako tu kwenye madhabahu na shangaa jamaa. Jamaa Mungu anapata wapi? Kumbe jamaa ilikuwa siku tukiwa na mfungo, akiteketea tuna mfungo. Anaenda anunua energy yake anaweka kule juu chooni. Akasema pastor, sasa mimi nikawa na tabia. Nafunga mlango wa nyuma, nafunga na mlango wa mbele. The moment ni kwamba nasema naruhusu tu, anaenda chooni. Anasema pastor, nasikia niende nikarekebishe nini? Tai. Kumbe anaenda kuongeza energy. Ameshaweka kule jembe. I say nikaanza kuchunguza huyu Samsoni uchwara, nguvu hizi nguvu zake zinatoka
wapi?
Akasema, Mungu nipe hizo nguvu. Akasema wewe hizo nguvu hazitoki kwangu.
Anazidi hadi mimi mchungaji.
I say. Nikasema ngoja nianze kufuatilia taratibu, naenda nyuma nyuma yake. Nakuta anapiga energy. Halo. Nikamuita ofisini. Tulipomaliza maombi nikaombana. Akasema pastor, hii ndio tabia yangu. Siku zote nilishakaa naye zaidi ya miezi 6. Uvivu kwenye mifungo, uvivu kwenye nidhamu ya mambo ya kiroho, uvivu kwenye kazi. Hatutaki kufanya kazi. Tunaonyesha uvivu, tunaonyesha uvivu, tunaleta uvivu. Mikono, anasema matakwa yake mtu mvivu humfisha, maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Kwenye mwaka wa kustawi na kuongezeka tufanye kazi. Umejiconnect vipi? Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna kitu unachoamua kufanya, kifanye kwa bidii. Maana mhubiri anasema hapa duniani hatuna ijara, huko tuendako hakuna kazi. Jina lako huko, unajua mbinguni hatutakuwa na majina. Zaidi yote tutavalishwa taji. Lakini hapa duniani umeacha alama gani kwa ajili ya watoto wako? Umeacha alama gani kwa ajili ya kanisa? Uvivu tu. Kuna mtu hauna pesa, si ndio? Lakini unajua kupiga drums, unajua kupiga drums kwa, yaani sio mpaka kuanza kulazimisha, piga drums kwa nguvu, yani kwa bidii zote. Kuna mtu una pesa lakini unaweza kusema Baba kwa jina la Yesu Kristo, oh bariki hili kanisa kwenye maombi huko. Kuna mtu una pesa lakini unaweza kumwambia mtu, kumvuta mtu kwa Yesu, kushuhudia. Hebu tufanye kazi watu wa Mungu.
Amen.
Tuwe watu wa bidii, watu wa Mungu.
Amen.
Maongezeko na ustawi na tusubiri. Ili neno ni la kwetu. Ili neno ni la kwangu mimi na wewe.
Amen.
Na kwa jina la Yesu uende ukaongezeke.
Amen.
Na kwa jina la Yesu uende ukastawi. Na kwa jina la Yesu uende ukachanue. Neema izidie ikawe juu yako. Uwezo wa Kristo ukawe juu yako. Raba seketaya. Kama Bwana aishivyo usipungukiwe katika jina la Yesu.
Amen.